Ujambo na karibu mtazamaji wa GDTV ukiwa unatufuatilia kwa uzuri moja kwa moja ukiwa ndani ya Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukaribishe kwa moyo wangu mkunjufu kwelikweli kufuatana na sisi mpaka pale ambapo tutakuwa tunakuaga moja kwa moja kutokea studio hizi za GDTV. Hapa pembeni yangu niko na watumishi wa Mungu ambapo tutazungumza mambo mengi kwelikweli kuhusiana na ufalme wa Mungu na mambo mengine kwelikweli ambayo pia yanahusiana na masuala mazima ya kimungu. Mimi ni Lazaro Edward na hapa kila mmoja atajitambulisha kwa nafasi yake na mara baada ya hapo tutaendelea na tunaanza hapa. Karibu sana ndugu.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji.
Naam. Mm.
Mimi kwa majina naitwa Pastor Yusuf Tamba, ni mwisho wa Dar es Salaam, na namshukuru Mungu kuwepo katika nyumba ya matamko, niko na amani sana.
Mm. Naam. Mm. Yes.
Yes.
Sawa sawa. Karibu sana.
Aya, asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Asante sana mtangazaji.
Mm.
Mimi kwa majina naitwa Mtumishi Ezras, ni mtumishi wa Nabii Mkuu hapo NgurumoYaUpako.
Naam. Mm. Naam.
Right.
Naona umebadilika sana ndugu yangu, tofauti na kipindi nilivyokuona mara baada ya kuwasili hapa.
Na unajua kipindi nilipokuja nilikuwa nimechoka sana.
Hapa.
Nilikuwa nimechakaa, lakini ukiona umefika sehemu ambapo ni pana neema kubwa kama nyumba ya matamko,
Mm. Naam.
Yeah.
lazima ubadilike kwa sababu hiyo neema inakusaidia uishi, hiyo neema inakusaidia uwe hai.
Mm. Kweli.
Yes.
Sawa, na hali yako ikoje kwa sasa?
Kwa sasa hali yangu iko poa zaidi kwa wote wanaonisikiliza, kiuchumi, kihuduma, kiafya, kimaisha, kifamilia, hali yangu ni poa kabisa.
Mm. Yes. Mm. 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 Kweli. Mm. Kweli.
Yeah.
Sawa sawa. Mr. Tamba karibu.
Asante sana.
Karibu sana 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 sana, karibu sana.
Asante sana.
Mara yako ngapi kufika NgurumoYaUpako?
Mimi hii ni mara yangu ya pili, lakini mara ya kwanza sikupata bahati kabisa ya kupata tamko aidha kuonana na baba.
Mm. Yes. Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo nilienda Dar es Salaam, nikajipanga tena, nikasema lazima niende katika nyumba ya matamko, maana moyo wangu umewiwa kufika katika nyumba ya matamko.
Mm. Naam. Mm. Kweli.
Moyo wangu umewiwa, umesema kabisa baba ndo kila kitu katika maisha.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo niliguswa, kwa hiyo nashukuru Mungu, nilipanga safari tena ya kufika hapa.
Naam. Mm.
Na toka nimefika hapa nimeona Mungu akitenda mambo makubwa sana.
Mm.
Sio kwa kusikia tu, bali kwa kuona kwa macho yangu.
Yes. Kweli.
Kwa nayaona matendo makubwa ya Mungu, watu wakibarikiwa.
Mm. Mm.
Na isitoshe pia nilipata bahati ya kushuhudia.
Kweli. Naam.
Unajua watu wanaona kwenye mitandao, hii mkali wenu amepata gari. Sasa mimi nilipata bahati siku ile nilikuwa live kanisani, kwa nilibarikiwa sana sana.
Live. Yes. Mm, mm, mm.
Yes.
Sawa, imekuwaje kwaje jina Pastor Tamba?
Jina la Pastor Tamba nilipokea nikiwa namtumikia Mungu huko Kenya.
Mm. Mm. Yeah.
Nilikuwa katika kanisa moja inaitwa Valley of Life Church huko Kenya, sehemu ya Eldoret, nikawa na huduma hadi Bungoma, hadi Busia.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Lakini baadaye nikaja sasa nikawa na hudumu.
Mm. Mm.
Katika kuhudumu nikabarikiwa kuwa mtumishi, nikapakwa mafuta kule.
Naam. Mm.
Lakini nilikuwa nasema kitu kimoja katika moyo wangu.
Mm. Yeah.
Nikasema ukifika kwa baba, nabii mkuu yeye ni muonaji.
Mm. Kweli.
Nabii mkuu, unajua wewe unaweza kujipa nafasi fulani, alafu nabii mkuu akasema sio section yako.
Yeah, kweli. Mm, sio hivyo.
Wewe ni wa hapa.
Mm.
Kuanzia sasa leo hii niko najitamkia, ninasema hivi, kuanzia sasa mimi sio Pastor Tamba.
Kweli. Mm. Ndio. Mm.
Kuanzia sasa mimi ni mtumishi wa nabii mkuu.
Mm.
Kazi yote atakayenipatia nitaifanya, iwe kufagia, iwe kuhubiri, iwe kufanyaje, kwa sababu baba ni mwenye maono, yeye ataniangalia ndani ya moyo wangu kuna kitu gani kimewiwa.
Naam. Mm. Yes. Kweli. Mm. Naam. Mm.
Kwa hiyo kuanzia sasa naomba mniite mtumishi wa nabii mkuu Mr. Tamba.
Mm.
Yes.
Sasa kwa hiyo tutoke kwa Mr. Tamba tukuite mtumishi wa nabii mkuu.
Mtumishi wa nabii mkuu, yeah.
Sawa. Mara ya pili kuja, mabadiliko hasa yalikuwaje tofauti na mara ya kwanza?
Yes. Ya, mabadiliko yamekuwa ni makubwa sana kwa sababu nilikuwa na vita kubwa sana.
Mm. Yes.
Nilikuwa na vita kubwa kwenye familia na hasa ni vita za kiuchumi, hawataki mtu uwe juu.
Mm. Yeah. Naam.
Lakini ukiangalia mimi nimetoka katika Uislamu, nilikuwa Muislamu, baadaye nikasilimu, nikabatizwa kuwa Mkristo.
Mm. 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 Yeah.
Sasa licha tu kuwa Mkristo sio shida.
Mm. Yeah.
Shida walivyoniona sasa nimetoka kwenye Ukristo wa kawaida kuja kwa nabii mkuu, wakaanza kuinua vita, changamoto.
Mm. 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 Ikawa ni changamoto.
Lakini nikasema Mungu wa nabii mkuu, Mungu uishio.
Mm. Mm. Yeah.
Mimi nitapambana, nitashikana na wewe mpaka leo.
Mm. Yeah.
Na ndio maana hadi sasa hivi nimetimiza sasa hivi wiki hii inaenda wiki ya 4.
Mm. Wiki ya 4.
Nikimaliza Jumapili itakuwa Jumapili 4 nimehudhuria nikiwa katika nyumba ya matamko.
Mm. Yes.
Niko hapa hapa na ninaamini nikitoka hapa ninakuwa nimekwisha iva kiimani, nimekwisha iva kihuduma.
Mm. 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 Mm.
Na ndio maana hapa wakasema wanasema ni jumba ni chuo cha manabii, chuo kikuu Cha manabii.
Mm. Mm. Nyumba ya kutamka. Mm. Cha manabii. Manabii. Mm.
Chuo kikuu cha manabii inamaanisha unavyokuwa ndani ya ngurumo ya upako, unavyokuwa ndani ya nyumba ya matamko, unajifunza vitu vingi.
Mm. Naam. Mm.
Unajifunza watu walivyokuwa na moyo wa upendo, wawe na furaha.
Kweli. Mm.
Watoto wa Ngurumo hawana stress kwa sababu baba yetu anatupenda, na kama baba anakupenda mtoto lazima ufurahi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nimejifunza vingi na nina imani hiki nilichojifunza nitaenda kusambaza Tanzania mzima, kuwaambia watu matendo makuu yanayotendeka Ngurumo ya Upako.
Mm. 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 Sawa. Umesema kwamba ulikuwa ni Muislamu lakini baadaye ukatoka kwenda kwenye Ukristo.
Yes.
Kuna changamoto lazima utakuwa umekutana nazo. Ni kubwa kama hizi ambazo umekutana nazo wakati unakuja Ngurumo ya Upako?
Ya changamoto ya kwanza kubwa niliyopatana nayo ni ile, kwa sababu baba yangu mimi ni Muislamu pure huko familia.
Mm. Mm. Yes, yeah. Mm, mm.
Kwa nilivyompokea Yesu ilikuwa tu akanichukulia tu bwana huyu mlokole tu wa kawaida.
Mm. Mm.
Lakini walivyosikia nimekuja Ngurumo ya Upako, nikaanza kujipost hizi picha zangu, pia kwenye profile naweka picha ya baba, wakaanza kupata taarifa kule kwenye familia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ikainuka vita.
Yeah.
Kumbuka mimi babangu ni shehe, anasoma sana Qur'an na vitu vingine.
Mm.
Kwa hiyo kuna mengine sitaweza kusema, lakini wakatamka neno moja, akanitamkia, akaniambia ukimaliza huu mwaka wewe sijakuzaa mimi, baba yangu mzazi.
Mm. Mm. Babako mzazi. Baada ya kuamua kuja Ngurumo ya Upako.
Baada ya kuamua kuja Ngurumo ya Upako.
Mm.
Na kweli alivyonitamkia vile, nikapigiwa simu na kaka yangu, akanambia Yusuf, anaita Yusuf.
Mm. Mm. Yusuf.
Yusuf, kama jina lako ninavyokuita Yusuf, nilikupatia mimi jina langu nipa kaka yangu.
Mm. Yeah.
Nakwambia huu mwaka hautamaliza kwa nabii wako mkuu. Na wiki hii lazima utaumwa tu.
Mm. Mm.
I say, mimi sikujibu chochote kwa sababu kuna mengine hataki kujibu.
Yes.
Mimi niliamua kukata simu, lakini nakuhakikishia hivi.
Mm. Mm.
Hapa ninavyoongea na wewe, ninavyoongea na wewe ndugu mtangazaji, tangia tukio lile limetokea, ndugu zangu walikuwa nikapiga simu wananikatia.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Lakini jana baada ya mabaya kunitamkia mimi, mabaya yanarudia wao.
Mm. Mm.
Baba yangu mzazi yuko anaumwa.
Mm.
Yuko anaumwa, na anavyoumwa amepiga simu kwangu kuomba msaada kutoka kwangu.
Mm. Mm. Kutoka kwako. Mm.
Sasa nikavuta tu picha, kama yeye anaanza kuumwa, nani anatangulia kufa? Mimi yeye.
Mm.
Kwa hiyo mimi sikuwa na budi, sababu ni mzazi wangu, ni kidogo nilichokuwa nacho nikakatuma, lakini nikasema huyu ni Mungu wa nabii mkuu, anajibu mashambulizi.
Yes. Mm. Mm. Kweli.
Maana tupigani kwa nguvu zetu, kwa kuna Mungu anatupigania na Mungu wa nabii mkuu yupo pamoja na sisi.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kikubwa tu umwamini na utii, basi ujiambatanishe na matamko.
Mm. Mm.
Ujue ndugu mtangazaji, unaweza kukaa nyumbani, nyumba ya nabii, ukawa nyumba ya matamko, ukawa hapa, lakini ukashangaa gari anapewa mkali wenu, gari anapewa mashimo.
Naam. Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa nini wewe upewe gari na una miaka mitatu na miaka minne?
Mm. Yeah. Mm.
Shida sio baba akupi gari au baba hataki kukupa gari.
Mm. Yeah.
Shida moyo wako haujajiungamanisha na madhabahu.
Yes.
Baba ni nabii mkuu, anaona moyo wako.
Mm. Mm.
Na ndio maana tuna hata balozi wetu hapa mpendwa Mama Sekera, mtumishi Sekera anatuambia kwamba tujiungamanishe na madhabahu kwa uaminifu.
Mm. Mtume Skela. Mm. Mm.
Isio kwa sababu madhabahu yale matamko tunapokea kwa njia ya simu, kwa tuma hizo sadaka zetu kwa njia ya simu, unasema ananiona nani?
Yeah. Mm. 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 Mm.
Kataa hiyo roho. Nabii mkuu anakuona hapo ulipo.
Mm.
Kataa hiyo roho.
Kweli.
Inapofika saa 3:45, tuma sadaka yako, jiungamanishe na matamko.
Mm. Mm. Mm.
Unapojiungamanisha na matamko, uchawi uliotupiwa muda ule umepotea.
Mm. Yeah.
Mapepo uliotupiwa yanapotea kwa sababu umejiungamanisha.
Mm. Mm.
Na haya matamko, usijiungamanishe tamko la mwisho ukaliacha la kwanza.
Mm. Yes. Mm.
Lazima mwanze na mwanzo, tumalize na la mwisho.
Mm. Kweli.
Kupitia hapo tunaokoka wote.
Mm. Sawa. Sadaka ambayo amezungumza Pastor Tamba ni sadaka zile ambazo huwa tunatuma kila siku za Jumanne pamoja na siku za Alhamis pale itakapokuwa ina timu majira ya saa 3:45. Mimi naamini ya kwamba namba zitakuwa zinapita hapo, ambapo kutakuwa na AirTelMoney pamoja na M-Pesa ambapo unaweza ukatuma sadaka yako moja kwa moja kutokana na maelekezo ambayo tayari yametolewa.
Yes.
Na sadaka hizi tunatoa kwa ajili ya kujiunganisha na neno la wiki husika ambao baba yetu wa kiroho Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie amelileta kwetu moja kwa moja. Nirejee tena kwako Pastor Tamba.
Naam.
Mtumishi Tamba hivi.
Mtumishi Tamba.
Mtumishi Tamba.
Yes.
Yes, sawa. Unajua hili jina
La pastor.
la Pastor Tamba hili limenikaa kidogo sana.
Yes. Yes.
Turejee kwako. Siku ile majira ya saa 6 uko Kisongo hapa.
Ndio. Yes.
Ilikuwaje?
Acha cha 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 cha. Mungu akubariki sana kwa kunikumbusha kilicho chema.
Naam, naam. Mm.
Kwanza, Mungu wa ngurumo, Mungu wa nabii mkuu, Mungu wa nyumba la matamko anajibu maombi yako kabla hujaanza kumuomba.
Mm. Yeah. Mm. Yes. Mm. Mm. Kweli.
Maana yeye ni Mungu anayeona.
Mm.
Nataka nimwambie anayenifuatilia sasa hivi kupitia GeorDavie TV ama 99.3 Ngurumo FM.
Mm. Mm. Mm.
Iko hivi, Mungu baba yetu ni Mungu muonaji.
Yeah. Mm. Yeah.
Mimi ilikuwa natoka Dar es Salaam.
Mm.
Nikawa nakuja na nimeishiwa pesa kabisa.
Mm.
Lakini roho ya Mungu iliniambia utapofika sehemu yoyote kwako ni kituo cha huduma.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa sababu roho yangu nilishasema ni kazi ya kupita kutangaza matendo makuu yanayotendeka katika nyumba ya matamko.
Mm. Mm.
Matendo makuu yanayotendeka anayetenda baba yetu mkuu Dr.
Yeah, yeah.
GeorDavie, Mheshimiwa Dr.
Mm.
GeorDavie.
Mm.
Kwa nilipofika Kisongo sikwenda guest, sikutafuta jelani.
Ndio. Mm. Mm.
Nilianza kuhubiri kuanzia saa 12 na dakika 30 pale stendi ya Kisongo.
Mm. Saa 12 za jioni.
Saa 12 za jioni. Kwa sababu nilifika kutoka Dar es Salaam, kwa hiyo nikafika pale.
Kwa nini sio Moshi? Kwa nini sio Arusha mjini? Kwa nini sio Same? Kwa nini imekuwa ni Kisongo?
Yes. Swali zuri ndugu mtangazaji.
Mm.
Nilianza kuhubiri pale na ninawiwa pia kuendelea kuhubiri maeneo hayo. Kwa nini?
Yeah, yeah. Mm.
Mimi sitaki kuamini ile kauli wanasema nabii akubariki kwao, lakini nataka nikate.
Mm. Mm.
Kuna roho mbaya, baba anawasaidia sana watu wa maeneo haya, lakini kuna roho mbaya za watu wachache wanaowapandikiza.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Na leo hii kwa nini nilihubiri maeneo ya stand?
Mm.
Pale maeneo ya stand ni sehemu ambayo kuna mapokezi, kuna wageni wengi wanatoka nje za nchi wanashukia pale.
Mm. Kweli. Mm.
Leo tukiwatengeneza watu ambao wako maeneo ya stand wakawa na upendo na baba, inamaanisha wageni wetu wataanza kupokelewa kwa furaha wakiwa maeneo yale pale.
Mm. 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 Yeah.
Mfano mmoja, mimi mwenyewe mara ya kwanza nafika Ngurumo ya Upako, nilipotezwa kanisa.
Mm. Mm. Mm.
Nilitoka nilikotoka nikafika Kisongo.
Mm.
Nilipofika tu stand nikapata na mtu mmoja, ni shetani, nasema ni shetani.
Mm.
Na kama nasikia sasa hivi ananifuatilia, huyu ni pepo na alaaniwe.
Yes. Mm. Mm.
Maana mimi nilikuwa na wiwo kuja Ngurumo ya Upako. Baada ya kufika pale, nilipoonana na huyu mtumishi, huyu mtu, nikamwomba Bwana, natarajia kufika Ngurumo ya Upako kwa baba yetu nabii mkuu Dr.
Mm. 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 Yes. Mm.
GeorDavie.
Mm.
Akaniambia, usiwe na shida mtumishi, umeshafika.
Mm. Yule alokupokea.
Yule alinipokea hapo stendi.
Mm. Yeah.
Na simjui naye anijui.
Mm. Mm.
Akanichukua akanipeleka huko juu.
Mm.
Kuna kanisa moja la ovyo niliko hivyo, sitaki kulitaja hata kanisa lenyewe.
Mm.
Nilipofika tu pale, kabla sijamuona yule mtumishi wa Mungu, kwanza mazingira ya kanisa tu nikasema no, hii sio nyumba ya matamko.
Mm. Mm. So penyewe.
Nikamwambia mke wangu, hii sio nyumba ya matamko. Mke wangu anasema, wewe unajuaje wakati ndio mara ya kwanza tunafika?
Yes.
Nikamwambia hapa sio nyumba ya matamko.
Mm.
Baadaye akaja mchungaji wake, akaniita hadi ofisini kwake, alipoongea ongea maneno yake tu, kwanza nikaangalia baba, sura ya baba, hata kama nilikuwa sijamuona live, lakini kwenye mitandao nilikuwa namuona.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Nikasema sio huyu.
Mm.
Akasema huduma ya pale inayofanyika pale na inayofanyika hapa iko sawa. Kwa usijali, hapa ni sawa ulipofika pale, wewe endelea kubaki hapa.
Mm. Mm.
Nikamwambia basi sawa, ninakuja.
Yeah. Kweli.
Kweli nilitoka nje, nikaondoka na wife wangu, tukapotea.
Mm. Mm.
Tukaondoka zetu.
Yeah.
Lakini tukafuata location map ikatuleta hadi katika nyumba ya matamko.
Mm.
Kwa hiyo nikaamini wazi sio mimi peke yangu ninapotezwa.
Mm.
Kuna wengi wanapotezwa na ninakemea hii tabia.
Mm.
Wewe unisikia sasa hivi kupitia 99.3, wenye roho ambayo ya kupoteza watumishi wa Mungu, wa kupoteza watu ambao wanakuja Ngurumo ya Upako.
Mm. Mm. Mm.
Hebu acha hiyo tabia.
Kweli.
Baba yetu akikuchukia utapata mabaya sana.
Mm. Yeah.
Maana sisi ni watoto wa baba.
Mm.
Unapompoteza mtu anakuja Ngurumo ya Upako, unapoteza watoto wa Mungu.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo hiyo tabia hacha.
Mm.
Utashangaa mchungaji, watu kama hawa ndio shangaa anapata magonjwa si ajua, sababu anakiuka amri za Mungu.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilisimama pale, tukirudi kwenye mada, nilisimama pale kwa sababu nikajua wazi hapa ndio kitovu cha watu kuteremka.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikahubiri kuanzia saa 1, saa 12 mpaka ilipofika alfajiri ya Jumapili, kwa sababu ilikuwa Jumamosi.
Mm. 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 Yeah.
Lakini Mungu wa ngurumo ni wa ajabu.
Mm.
Ona baba yangu mpendwa, baba yangu mpendwa, Mheshimiwa Dr.
Mm. Mm. Naam. Mm. Mm.
GeorDavie, nabii mkuu, hajawahi kuniona sura yangu, hajawahi kusikia huko ni pembeni labda nafanya huduma.
Mm. Yeah. Mm. Ndio.
Lakini kuna watoto wa Mungu, watoto wa ngurumo wenye moyo wa upendo, walivyoniona tu pale niko pale stendi ninahubiri hadi saa 7 usiku, wakaja wakapiga simu radio.
Mm. Kweli. Mm. Mm.
Lakini bahati nzuri namshukuru sana pia,
Wewe haukuwa unaelewa baada ya wao kupiga simu.
sikuwa naelewa nini kinaendelea.
Wewe unaendelea tu na injili.
Niendelee napiga injili usiku, alafu nipige injili bila kibali.
Mm. Mm.
Roho Mtakatifu akasema, Roho Mtakatifu nisimamie. Mungu wa ngurumo, sina kibali hapa.
Yeah. Mm. Mm.
Wakija hapa na kituo cha polisi karibu. Nikasema wakija unikamata tu nitasema natumikia Yesu na Mungu wa ngurumo.
Yeah. Mm.
Na kweli nilihubiri hadi usiku saa 7 na shangaa nakuja kufuatwa.
Yeah. Mm.
Alikuja dada mmoja na kaka mmoja amevimba vimba hivi.
Mm. Mm.
Nikasema mama yangu, hao ndio polisi wale.
Yes.
Wale vijana wangu.
Mm. Mm.
Wale vijana wangu wakawa wanaogopa, wakajificha.
Mm. Mm.
Nikamwambia hapana. Hapa tunamtaka mchungaji, yuko wapi? Nikajitokeza, wakati huo niko mchungaji, sasa hivi sio mchungaji, sasa hivi mtumishi.
Mm.
Nikajitokeza. Wewe ndio Pastor Tamba? Akasema ndio. Unahitajika katika nyumba ya matamko. Kumbuka ni kauli naitwa.
Mm.
Nikasema Yesu nisaidie.
Mm.
Iwenda nimekosea katika mahubiri, iwenda nimekiuka sheria za Ngurumo ya Upako.
Mm. Mm. Mm.
Naenda huku Kuwekwa ndani. Nikamwambia watoto wangu kwa imani, muwe na amani. Kama alivyokawaga tu Yesu.
Mm.
Nikamwambia watoto wangu muwe na amani, nitarudi.
Mm. Yeah.
Kwa nikaondoka pale, lakini nikiwa na hofu, moyo unapiga.
Mm. Yeah.
Baada ya kufika hapa nashangaa na kupokelewa na Balozi Sekela, napokelewa na nani mtumishi wa Mungu Fanueli, nikakaribishwa ndani katika radio.
Mm. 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 Mm.
Mungu akanitendea muujiza kwa mara ya kwanza.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Baba yangu mpendwa Dr.
Mm.
GeorDavie akanitunuku 500,000.
Mm.
Just imagine.
Mm.
Saa 7 usiku.
Ulijisikiaje?
So nilijisikia, sema ninajisikiaje?
Mpaka sasa hivi unajisikiaje?
Mpaka sasa hivi najisikia fulani bana, sijatoka hadi leo, niko hapa. Yaani ninatembea, naendelea kutangaza matamko ya Baba, naendelea kuambia watu wajiungamanishe na madhabahu ya Baba, wawe waaminifu katika sadaka, wasiwe na roho za dini yangu.
Mm. Yes. Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo mimi nilibarikiwa na nashukuru Mungu Baba, nashukuru sana sana sana, na nimebarikiwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Na nikiwa hapa nimeona wengi akiwabariki kama mimi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mimi nina imani hata nikitoka hapa Baba naamini ataendelea kunibariki kwa matamko.
Mm. Mm. Yes.
Yes.
Sawa. Wakati tunamalizia malizia kwa upande wako, labda pengine naamini ya kwamba tangu umefika umesema kwamba hii ni wiki ya 4 sasa inaenda kumalizika. Mabadiliko.
Yes. Mabadiliko yangu yamekuwa ni makubwa, makubwa sana kihuduma.
Mm. Yeah, yeah, yeah.
Kwanza na unavyozungumzia chuo kikuu cha manabii.
Mm.
Ukisema chuo kikuu cha manabii, ukikaa tu hapo unajifunza vitu.
Yeah. Mm.
Nimejifunza vitu vingi sana.
Mm.
Nimejifunza moyo wa kutoa, nimejifunza moyo wa ukarimu, nimejifunza customer care.
Mm. Yeah.
Hata kwa unajua unavyokuwa mtumishi ama una customer care ya kuwatumikia wale waumini wako.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi, lakini pia nimejifunza elimu ya ambayo ya kutong'ang'ana na udini wangu.
Yeah. Mm.
Baba ni nabii wa kila mtu.
Mm.
Baba ni nabii wa mpagani, Baba ni nabii wa Muislamu, Baba ni nabii wa kila wewe unayejua mwenye mwili na nyama.
Mm. Mm. Mm.
Baba ndo wakati wake anakutumikia.
Mm.
Baba ni nabii wa kila mtu.
Yeah.
Kwa hiyo na kusi hata unayefuatilia sasa hivi kupitia GeorDavie TV, unayefuatilia kupitia 99.3 Ngurumo FM, na kuambia hivi, nabii mkuu hajachagua mtu, hajabagua mtu.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Wewe Muislamu, uwe mpagani, uwe Mkristo, Baba yupo kwa ajili yako.
Mm. Kweli.
Acha kuhangaika, acha kuteseka, acha kukaa na manunguniko, acha nyota zimeibiwa.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Unaenda kwa mganga hata kurudishie nyota, anakuagiza mbuzi, kondoo, ya nini?
Mm.
Baba anafanya tu hivi, anakupachika nyota yako, inarudi wakati huo huo.
Kila kitu kinakuja. Mm.
Njoo NgurumoYaUpako, njoo kwa Baba, ubarikiwe zaidi.
Yeah. Mm. Sawa. Hapo nje niliona gari vipi?
Ya gari, nashukuru Mungu, gari imetoka baada ya kuteseka sana kwa wiki 3, lakini nilikesha katika madhabahu haya kuomba.
Mm. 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 Mm.
Nikasema, Mungu wangu Ngurumo, naomba nibariki gari, naomba nibariki gari.
Yes. Mm. Mm.
Kwa nikapambana, gari imetoka, lakini ina emergency kidogo, lakini naamini itaenda kufanya kazi ya Baba, kwa sababu ile gari ukiangalia, ndugu mtangazaji, toka ikiwa Dar es Salaam, nimepiga picha ya Baba nyuma nimebandika, na mbele ina NgurumoYaUpako.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Maana yake gari standby kwa kazi ya Baba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo shetani anataka kuishika, lakini Baba akasema hapana, gari ya mwanangu lazima ikafanye kazi.
Mm. Yeah.
Na gari imetoka na iko hapa ndani ya kanisa hili, ndani ya nyumba ya matamko.
Mm. Yes. Mm.
Ninaamini kuingia ile gari hapa, shetani haigusi, pepo haigusi.
Mm. Yeah. Kweli.
Ujue nilipata ajali muda nakuja, nilipinduka nayo.
Mm. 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 Mm.
Ni shetani tu akutaka nifanye kazi ya Baba.
Lakini sasa hivi ni mzima.
Iko mzima, sijakatika hata kuche.
Haujapata shida yoyote wewe. Mm.
Kwa hiyo ninaamini kutokea hapa, nikisema natoka hapa, ninaenda kufanya kazi iliyo njema, kazi iliyosimama, kwa sababu nitakuwa na principles, vitu vingi.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo naamini kupitia hilo.
Mm.
Yes.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa maelezo yako, kwa namna ambavyo umejieleza vizuri.
Asante sana.
Mtumishi Tamba mwenyewe.
Mtumishi Tamba, mtoto wa nabii mkuu Dr.
Tamba mwenyewe. Sawa, sawa, sawa.
GeorDavie.
Huyu ni mtumishi Tamba, amezungumza kwa sehemu yake, lakini mimi nikwambie mtazamaji wa GeorDavie TV, yako mengi ambayo tutazungumza naye.
Amen.
Mimi naweza nikasema tu kwamba ni sehemu ya kwanza ambapo tumezungumza na amezungumza mengi kweli kweli, lakini pembeni yangu hapa nipo na mtumishi Ezra mwenyewe ambapo pia naye atapata nafasi ya kuzungumza ya kwake alionayo. Karibu sana.
Ndio. Asante sana mtangazaji.
Mm. Yeah.
Nina mengi sana ya kuzungumza, lakini leo nitachukua tu machache kwa ajili ya muda tulionao, na machache ambayo nitachukua ni kufuatana na jinsi baba yangu Mheshimiwa Daktari Nabii Mkuu amethaminisha maisha yangu kwa kiwango ambacho nimefikia mpaka siku ya leo.
Mm. Kweli. Mm. Mm. Yeah. Mm. Kweli.
Amen.
Nakumbuka nilipokuja hapa nilikuwa katika utumishi.
Mm. Mm.
Wale wanaotufuatilia katika GeorDavie TV, nafikiri katika mikoa mengi nimepita Tanzania wananifahamu, na katika nchi nyingi za East Africa nimepita, nilikuwa napita kama mtume na nabii, umenielewa?
Yeah. Mm. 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 Mm.
Lakini kipindi Hicho sio sasa hivi.
Kipindi hicho. Mm.
Na hicho kipindi nilikuwa napita hivyo, nilikuwa napita katika huduma ya mateso sana, na nilikuwa nafanya huduma kwa kuforce sana.
Mm. Yeah.
Unaelewa, kwa kutumia nguvu nyingi, bila pesa, bila chochote.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mara ya kwanza nikaja hapa katika nyumba ya matamko, nilikuwaga nimekuja kumleta Mashimo. Baba akambariki Mashimo gari, akambariki milioni 3.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye tukarudi, tulikuwa watu 6, baba akatubariki milioni 3, kila mtu shilingi 500,000.
Mm. Mm.
Na tukarudi mara ya tatu, baba akatubariki siku moja milioni 1, tulikuwa watu 4.
Mm.
Kipindi ametubariki hiyo milioni 1, sisi tukataka kuondoka, ndio siku ambayo baba ameniambia mimi nibaki hapa na rafiki yangu mmoja ambaye anaitwa Mtumishi Ngosha.
Yeah. Mm. Mm.
Nafikiri watazamaji wa GeorDavie TV wanamuonaga kwenye jukwaa la watumishi.
Mm. Mm.
Tukabaki hapa. Tokea kubaki hapa nimeona kweli ongezeko la thamani katika maisha yangu, kwa sababu kifedha sihangaiki, kihuduma sihangaiki tena, sing'ang'ane, manake nimejikuta nimeanza kujifunza upya mambo ambayo yatanipeleka mbali zaidi, kwa sababu baba ni nabii mkuu na ni tai.
Kweli. Mm. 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 Yeah.
Unajua tai huona mbali.
Kweli. Mm.
Unaweza kuwa una huduma ndani yako unajitaja jina lingine, kumbe sio kwanza.
Mm.
Lazima akuweke utulie kwanza ili akuandalie kesho yako itakuwa kwaje.
Yeah.
Nafikiri ni kitu ambacho baba amekifanya kwenye maisha yangu na kimebariki sana huduma yangu, kimebariki sana familia yangu.
Mm. Mm.
Mke wangu alikuwa anakula kwa tabu, alikuwa anaishi kwa tabu, wanangu wamezaliwa katika tabu nyingi sana, lakini tokea kuja katika nyumba matamko, afadhali familia yangu imerelax.
Yeah. Mm. Mm. Kweli. Mm. Ndio.
Unajua kula kunakuwa kula kwa tunakula tunachokitaka, sio tulikuwa tunakula tunachokipata.
Kwa shida. Yeah. Mlikuwa mnakula kwa shida, lakini sasa hivi mm.
Unajua kula unachokipata ni kula kwa shida, maana ukipata buku kale maharage.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi tunakula tunachokitaka, maana
Yeah.
Amen. Amen.
tunaamua tutakula nini, kesho tutakula nini.
Yeah. Kwamba leo mtakula nini? Mm.
So naona kidogo hata wife wangu raha imerudi.
Yeah.
Umeelewa?
Amebadilika.
Amebadilika, amesema jamani, kweli kumbe Mungu huwa anabariki. Na yote hiyo ni kupitia neema na kivuli kikubwa sana ambacho baba yetu Nabii Mkuu Mheshimiwa Daktari GeorDavie ameweka juu yetu, na
Kweli kweli kweli. Mm. Yeah. Mm. Mm.
anaendelea kutuatamia ili tusiangamie, anaendelea kutusupport, anaendelea kutuinua.
Yeah.
Na leo hii nimejikuta niko katika redio nafanya kazi, kwenye TV nafanya kazi.
Mm. Mm. Mm.
Sikustahili hiyo neema. Unajua anasema baraka ya Yakobo, baraka ya Esau Yakobo akachukua.
Kweli kweli kweli.
Biblia inasema nimesikia sauti ya nani?
Mm. Mm. Yeah.
Sauti ya Yakobo, lakini mikono ni ya Esau.
Mm. Yeah.
Manake ni kipindi imeonyesha tu ya kuwa huyu alipewa kwa sababu wamemuonea upendeleo na neema.
Mm. Mm. Yeah.
So mimi sijapewa kama mtu aliyekuwa na uhalali wa kupewa.
Mm.
Sijakuwepo kama mtu aliyekuwa na uhalali wa kuwepo, kwa sababu kule nyumba ya matamko ilianzia maono yake sikukuwepo, ila nimekuwepo kama mtu aliyeonewa huruma na mtu ana moyo wa ubaba kama baba yetu Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari GeorDavie alituonea huruma.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuko hapa.
Mm.
Kwa hiyo tunamshukuru sana na anaendelea kumshukuru kila siku kwa sababu alichokifanya kwenye maisha yetu ni cha kipekee, na Mungu azidi kumuinua na aishi milele.
Ndio. Mm. Mm. Sawa sawa.
Yes.
Mtazamaji wa GeorDavie TV, kwa sababu ya wakati na muda unakimbia kweli kweli, mimi niseme kwamba hapa ndiko ambako tunafikia mwishoni mwa kipindi chetu hiki ambako kila mmoja amezungumza kwake kwa nafasi yake, kila mmoja amezungumza mapito yake walau kwa uchache, amezungumza kile ambacho Mungu amemfanyia mara baada ya kufika hapa ndani ya huduma ya NgurumoYaUpako. Na naamini pia kwamba umefuatilia kwa uzuri, lakini mimi ni kuahidi ya kwamba pia tutakuja tena na sehemu ya pili ya wawili hawa ambapo tutakuja pia kuzungumza mengi kweli kweli. Nikushukuru kwa wewe ambaye unatutazama kwa sasa ukiwa mikoa yote ya hapa nchini Tanzania, lakini pia ukiwa nje pia ya mipaka ya ardhi ya Tanzania. Niwashukuruni sana sana sana. Mimi ni Lazaro Edward, endelea kutazama GeorDavie TV.